Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi leo nitaongelea zaidi vijana, lakini nitakuwa na concept moja ambayo katika mambo yote tunayofanya na muda wote tuobaki hapa kujadili budget na muda wote tunaoishi duniani, kikubwa sana kinachoangaliwa ni udhihirisho au matendo. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema manifestation. Tutapanga mambo yote tunayopanga. Wananchi wa Tanzania wanataka kuona udhihirisho. Nilisoma nikiwa form 4 kitabu kimoja cha mwandishi mmoja, anasema bookworms are not popular. Maana yake ni kwamba maandishi ya kwenye vitabu hayatupi umaarufu wowote. Kinakachotupa sisi umaarufu ni matendo site. Udhihirisho wetu kule site, tunafanya nini? Hicho ndio kitakuwa kitu kikubwa. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa sehemu zile walizoweza kudhihirisha kwa matendo, na kule wanatupunguzia maneno mengi. Ukiona mwanasiasa unasimama unajieleza sana mahali, unajieleza unaenda unarudi, udhihirisho haujaonekana. Lakini udhihirisho ukiwepo, utaongea kidogo na watu watakupigia makofi na vigelegele, utaondoka na mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Spika, tunashukuru kwa ajili ya mpango mzuri na bajeti nzuri ambayo waziri wa fedha ameisoma, na mimi ninawapongeza sana. Na kama alivyosema mbunge mwingine, yote angeandikwa hapa, naamini kwamba tusingekuwa na muda wa kuweza kuongelea. Niwashukuru sana. Nilipokuwa nikichangia bajeti mwaka jana niliongelea swala moja linaitwa uhusu utelezi. Lakini nashukuru sana kwamba ule utelezi ule umetolewa kwa kiasi kikubwa katika jimbo langu la Manispaa Iringa. Niliongelea barabara ya Ruaha National Park. Nichukue forum hii kuwashukuru sana World Bank na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya kufanya mobilization ya resource mpaka tumepata taarifa kwamba barabara ile sasa inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami ili kuinua utalii kusini. Lakini katika barabara kilomita 216 ulizoziandika humo ambazo zimejengwa kwenye mikoa Iringa. Leo tumesema kwamba serikali ya Rais Samia inakwenda kuweka mkazo kwenye ajira za vijana. Ajira tunayotegemea hapa ni kwenye sekta binafsi, lakini tunategemea pia na serikalini. Sasa tunapoongelea vijana ajira, ili tuwe na workforce ambayo inaweza ikazalisha, kwanza lazima tuangalie fursa zilizopo kuwapa vijana wetu, lakini pia kuangalia maarifa wanayopata iweze kuwa inaweza kuchangia katika production ya uchumi wetu. Vijana wetu wawe na uelewa. Tumeongea hapa, tulikuwa na changamoto, wabunge wengine wameongea ya machinga. Manake ni kwamba udhihirisho kule site haupo, uhalisia haupo. Mimi leo Iringa nimepigiwa hapa simu, machinga wananiambia watakuja nyumbani kwangu, nikawaambia karibuni sana, na sijui nitaweka wapi, inabidi tulale pale barabarani nje, kwa sababu tayari wanabugudhiwa kuondolewa, wakati lile eneo ambalo tumepanga kuwapeleka bado hatujalikamilisha, tunalikamilisha haraka ili waende. Lakini wenzetu walioko huku chini kuelewa, yani kuthibitisha yale ya maono ya rais ni nini au maono ya serikali ni nini katika kutoa ajira kwa vijana, hawaelewi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie na iwe na coordination kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye serikali za mitaa. Wale wanajua mnapoongea mdensi tuni moja. Huku mnasema tunawatetea, huku tunahakikisha tunajenga ajira kwa vijana, huku mnakwenda kwa bugudhi. Hatuendi sawa. Lakini kingine ukiniambia serikali itaangalia itakapopata mapato ndipo itakapowezesha vijana wa elimu ya kati, sio sawa. Hii ajira unaiwezeshaje? Vijana wengi mnawachukua form 4 na wanakuwa wamemaliza vizuri kabisa, wamefaulu, tena mnachukua cream, wengine division 1 tu, mnawapeleka vyuo vya kati, masuala ya afya, masuala ya marini na vitu vingine vyote. Halafu wazazi wale uwezo hawana, wengine wanatoka kwenye shule za kata, vile vyuo vya marini kodi zake milioni 2, milioni 3, mpaka michango inafika mpaka milioni 1,900,000. Watanzania hawawezi. Halafu mmetuchukulia cream form 4.
Leo ukiniambia umetoa form 5 na 6 ada bure, halafu huyu mwingine naye amemaliza form 4 anakwenda chuo cha kati cha serikali anagharamia gharama kubwa namna hiyo, sio sawa. Kwa hiyo lazima hawa wote wapewe haki sawa. Lakini pia unaponiambia unaimarisha ajira kwa vijana, halafu unakwenda kupunguza mikopo ya vijana ya halmashauri, udhihirisho hauko sawa. Uongeze, kwa sababu tunahitaji kubwa la ajira. Sasa hivi vijana tunapoongelea ni zaidi ya 60% ya population ya Tanzania. Karibu watu milioni 37 ni vijana, ukichukulia wenye miaka 18 mpaka 30 au 35 ni population kubwa. Kwa hiyo tunapoongelea hawa watu ni kundi kubwa. Sasa unaposema tena unapunguza ile 10% halafu wape 5, hauko serious kwenye udhihirisho wa kutoa hizo ajira kwa vijana. Lazima uongeze, kwa sababu pia hili ni kundi kubwa kwenye society kuliko kundi lingine lolote. Lakini unaposema kwamba utakwenda kuweka tena kodi ya VAT kwenye simu janja, Mheshimiwa Waziri, lazima tujue kwamba vijana wengi wamejiajiri huko pia. Kwenye zile online biashara zao za mitandao wanafanya kupitia hizo simu. Tunategemea hicho kitengo nacho kitusaidie kuchukua kundi lingine na kiajiri vijana. Unapokwenda kuongeza kodi unawatakia nini? Kwa sababu swala la kwamba mliweka kodi msamaha alafu kwenye soko haikuonekana sio swala la wale. Swala ni sisi wenyewe tumeshindwa kusimamia. Ni sawa na wanavyosema wanakwenda kuwatoza wachimbaji wadogo 2% eti kwa sababu kuna changamoto ya kukusanya kodi kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mnawapiga faini kwa kuwaongezea 2% ya kodi. Wanahusikaje? Wao sio wakusanyaji wa kodi ya maduhuli za serikali. Unawapaje tozo ya 2% kwa sababu ya changamoto ya wewe kushindwa kukusanya kodi? Na unataka kutanua wigo wa ajira kwa vijana? Haiwezekani. Haya lazima tuyafanyie kazi na vijana wetu wasiongezewe kodi. Kwa hivyo, kwa maana hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya ile 10%, hata ile sheria unataka kuibadilisha serikali za mitaa namba 290, usiibadilishe ile 10% baki vile vile, unless utuambie tena una kitu fulani unataka kuongeza. Kodi, tunatanua wigo wa ajira. Kodi, leo hii tuna wawekezaji, tumesema sekta binafsi tunataka kuimarisha. Na umeongea kwenye hotuba yako kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza zile sheria ambazo hazina ufanisi kwenye sekta binafsi, zinaikandamiza sekta binafsi, zitolewe. Sasa sisi tunasema hivi, sheria, hata ile sheria ambayo imeunda kanuni ya kuregulate Bureau de Change Tanzania, ile ni sheria inatakiwa kufutwa kwa sababu inazuia watu kufungua maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Kwa maana hiyo inakandamiza juhudi za kukuza utalii, inakandamiza juhudi za kutoa ajira, lakini haitambui mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Royal Tour kuhakikisha ina promote utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo nayo inatakiwa ikarekebishwe. Lakini tunasema tunataka kwenda kuinua pia ajira zetu kwa vijana wetu. Lazima sasa tuendane na sawa na ule mpango wa elimu. Sisi tunataka udhihirisho. Waziri wa elimu alituambia hapa kwamba kutakuwa na kozi ambazo vijana wetu watapelekwa kwenye nchi ambazo zina utaalamu zaidi kujifunza mambo madogo madogo. Sasa hayo tunayaomba udhihirisho kwenye site. Hapa tumeona tu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndo ameambiwa kwamba yeye atabeba vijana milioni 3. Lakini wizara nyingine katika kutusaidia share ya ajira kwa vijana zinafanya nini? Wizara ya Utamaduni itafanya nini? Kwa sababu bado kuna fursa kubwa sana kwenye games and sports, lakini kwenye movie. Sasa hivi Tanzania tutaanza kuwa na culture za watu wa nje, kwa sababu movie zote zinazoonyeshwa kwenye vituo vya TV zinaonyeshwa movie ambazo sio za maadili yetu. Kwa hiyo sisi je, tunatumiaje opportunity hiyo? Katika kutumia opportunity hiyo, leo hii tunatumiaje opportunity ya vita inayoendelea katika dunia? Siwezi kuitaja, wote tunaijua kwamba wale ndio walikuwa wakulima wakubwa wa ngano, walikuwa wakulima wakubwa wa alizeti, wale ndio walikuwa wanatoa gesi asilia. Tanzania tuna alizeti, Tanzania tuna shairi, Tanzania tuna mimea mingi sana inayotoa mafuta. Hii opportunity tunaitumiaje? Alafu tuna vijana milioni 33 wanaohitaji ajira. Unasema kwamba ni vijana na wanawake milioni 3 tu ndio mwaka huu tutakwenda kudili nao kuhakikisha wanapata ajira. Hebu tuulizane, mpaka tumalize hawa vijana milioni 36 tutakuwa tumekwenda miaka mingapi? Na je, tumestop kuendelea kuzalisha hao vijana?
Kwa hiyo lazima kila wizara tuwe na preamble. Zile wizara ambazo zinatoa ajira lazima zituambie zina mpango gani wa kuhakikisha kwamba zinachangia kwenye hiyo share ya kutoa ajira kwa vijana. Kwa mfano mimi nimejikadiria.
Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.